Kwa majina naitwa Tumsifu Albert. Mimi maoni yangu kuhusu kombe la dunia ni michuano mikubwa kwanza kidunia, kwanza bana kwa kombe la dunia. Katika michuano iko michuano mingi, kuna AFCON, hiyo kombe la Afrika, kuna makombe kibao, ila kombe hili ni kombe kubwa ambayo pia ni umuhimu wake kwamba la tukutanisha sisi hapa, kutuweka pamoja, na maana as old kama kutuweka pamoja, na maana yani umuhimu wake ni kwamba lina nini? La kuweka pamoja, kufanya kuwa wamoja wote. Kwa hiyo ni miongoni mwa michuano ambayo ni ya umuhimu sana, sababu watu wanakutana mataifa mbalimbali, nini, mashabiki, ina maana wanakutana pamoja, wana nini, wanaendeleza umoja. Kwa hiyo ni michuano moja mikubwa kwa cha kwanza, cha pili pia ni michuano muhimu kwa sababu kwa upande mwingine wa umoja. Mimi hapa kwanza ni Mwafrika kwanza, lazima nizipende timu zangu, japokuwa kikweli wametuzidi, lakini mwaka huu mimi naamini timu za Afrika zitafanya vizuri, kwa sababu pia zimewekeza, sababu ukiangalia hata kuna hizi mechi za kirafiki, ukiangalia kama nani, kama Ivory Coast kamfunga nani, kamfunga Ufaransa. So ilikuwa ni yani, sio kwamba ni mechi ya kirafiki tu, kwamba timu pia ubora umeongezeka timu za Afrika. Algeria imemfunga Uholanzi kuna mechi za nini za hizi za awali. So kwamba ningekewa timu pia mimi wamewekeza katika vipaji, academy nini. Kwa hiyo zitafanya vizuri, japokuwa bado kidogo wenzetu wako juu, la mtuzidi kwa kweli. Wametuzidi, yani wenyewe tangu siku nyingi wamewekeza. Sasa hivi ndio sisi tunaanza kuamka, wenyewe walishaamka siku nyingi. Na maana kama sisi hapa tunakuta nini? Tunakongoja. Ndio maana kwa mfano msimu ule ile World Cup iliyopita Morocco kufika pale tu kwamba ni historia timu za Afrika kufika pale, lakini wenzetu wao wamedominate timu za Afrika kuchukua nini? Kufika hatua kama ile pale ya Morocco tumejivunia kwamba sisi angalau tunasogea, lakini sasa msimu huu mimi nasema tutafika mbali. Hapa nazipenda zote, lakini kiukweli mimi napenda timu za watu weusi, sababu Ghana, Ivory Coast, Senegal, hata Morocco wanafanya vizuri sababu wana timu. Kwa hiyo watasumbua, watafika mbali. Yani tutasumbua, lakini kuchukua kombe kabisa ni bado, lakini tutafika, tutasumbua. Yani maana tutafanya vizuri, tutataka competition. So kinyonge tutaingia kinyonge, hamna, tutafika pale na competition itakuwa kubwa. Yani ndio maana kwamba tuto challenge kwamba tuko sio kinyonge. Kuna mwaka Afrika timu zilitoka, nahisi kama kipindi kuna timu za Afrika zilitoka hatua za awali zote hatua za makundi. Lakini sasa msimu huu mimi naona zitasogea mbali. Japokuwa watu wengi hawazipi nafasi kutokana watu wamewekeza sasa hivi. Unaona hata ukiangalia sasa hivi academy watu wengi academy watu wameinuka, hata Tanzania tunaona sasa hivi vijana wanatengenezwa, na maana miaka ya baadaye tutakuwa na timu nzuri. Kwa hiyo yani hata Afrika ndio hivyo hivyo, watu washaamka saa nyingi. Kwa mfano Senegal unaona timu nzima watu wanakuwa ina quality. Wanaweza wakakutana na Faransa, ngome ikawa ikabalance kwamba timu mpira ukachezwa. Tofauti na zamani miaka ya nyuma labda nini. Ndio maana nimekupa mfano kwamba Ivory Coast kamfunga Ufaransa, alafu sio story kubwa. Ni kawaida sababu sio kwamba kamuotea, yani kamfunga sio kwamba wala sio fulani hawapo, yani kamfunga kwa na mpira. Kwamba yani wana uwezo. Ina maana timu za Afrika na sasa hivi kama nilivyokuambia Algeria kafunga Uholanzi. Miaka nyuma ilikuwa kama ni issue. Lakini sasa hivi sio story tena. Wanafungwa kutokana na nini? Watu pia wanawekeza. Afrika mpira sasa hivi umekuwa. Mimi hapa ni mtu wa vibe. Sasa mimi hata japokuwa napoka ghetto mimi sina mimi nitaangalia kwenye banda umiza ile. Kwa mfano kama leo sasa hivi hapa hapa akili yangu inaanza mechi hiyo hapo. Mimi hapa nikibanda umiza. Toka hapa shapiga msosi wangu saa ngapi ngapi, najua leo kuna burudani, lazima ndio ufunguzi. Lazima niwahi. Kibandani pale mimi kibanda umiza. Kelele nini vibe. Jambo ba uongola ni kibanda umiza kama hivi nakula mapema. Saa tatu mimi nishaingia pale. Uchambuzi, burudani niko pale. Mimi niko na wanangu wa Afrika. Japokuwa pia kombe hili limekuwa na milolongo milolongo mingi, siasa nini, hali ya kidunia, mambo sio mazuri. Sababu umeona hata kuna watu kama mfano kama yani kuna hii swala ya siasa na nini hizi sasa na nani, sababu umeona kama kuna refa alichaguliwa kuna swala la kisiasa na nini akazunguliwa hajaingia. Sasa hivi kuna nchi kama Irani wanashiriki mashindano haya. Japokuwa kuna masuala nini zile mvuta nikuvute. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Lakini burudani World Cup je kupoa. Jua World Cup hata kama ni hata mtaani watu wa mpira wanajua kuna World Cup. Sababu ni lazima ina uzito wake. Yaani tofauti na labda mashindano mengine kama AFCON nini, lakini mtu sasa hivi nyumbani huko hata mamangu mimi unakuta anajua kombe la dunia, hata kama hajaangalia lakini anakuwa anapata hiyo msisimko kwamba kuna kombe la dunia. Kwa hiyo lazima burudani, lazima burudani ziwepo. Kwamba hii ni World Cup mzee, lazima shamba shamba na mpira, lazima mpira uchezwe. Lazima na mitaani nini patakuwa na ana amsha amsha, sababu ni World Cup.